Taarifa za kusikitisha ambazo zina trendi sasa hivi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ndo taarifa ambazo zinaweza kuwa ni za simanzi hususan kwa wanamichezo. Hii ni mara baada ya kutangazwa kifo cha mshambuliaji nyota wa klabu ya Liverpool Diogo Jota mwenye umri wa miaka 28. Diogo Jota amefariki dunia kutokana na ajali ya gari iliyotokea nchini Hispania, ikiwa ni wiki mbili tu tangu afunge ndoa na mpenzi wake Ruth Cardoso, ambapo wanandoa hao wana watoto watatu. Taarifa zinaeleza ajali hiyo imetokea wakati akisafiri kwa gari akiwa na mdogo wake Andrew mwenye umri wa miaka 26, ambapo gari lao walilokuwa wakilitumia liliacha njia na kisha kwenda kugonga sehemu au kugonga ukuta na kuwaka moto. Ikumbukwe winga huyo raia wa Ureno enzi za uhai wake alipata nafasi ya kucheza vilabu kadhaa pale barani Ulaya, vilabu kama Pacos de Ferreira, lakini Atletico Madrid ya nchini Hispania, FC Porto ya kule nchini Ureno, Wolverhampton ya pale nchini Uingereza, kisha akajiunga na miamba wa jiji la Anfield. Hawa nikizungumzia ni Liverpool. Ulikuwa ni mwaka 2020. Diogo Jota akiwa na klabu ya Liverpool amecheza kwa mafanikio mengi, ikiwemo tu msimu huu ulioisha majuzi kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza wa EPL. Lakini pia ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Ureno. Amekuwa akitumikia timu ya taifa ya Ureno kwa muda kadhaa sana akishirikiana na mastaa wengine ndani ya kikosi hicho. So hii ni taarifa ya kusikitisha kwa wanamichezo, ni taarifa ya kuhuzunisha na ni taarifa ambayo inaumiza roho kweli, hususani kwa watu wa soka. Sisi tunasema wote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. RIP Diogo Jota, tutakukumbuka kwa mengi, hususan ukiwa uwanjani ukisakata kabumbu kunako kilabu cha Liverpool. Rest in peace Diogo Jota.